Bwana. Hapa ni Mungu akipatia wana wa Israeli sheria zake 10. Mimi Bwana, kisha anasema Mungu wako. Kwa hivyo naweza sema mimi Bwana wako, kisha useme mimi Mungu wako niliyekutoa kutoka Misri, kutoka nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Huo ni mstari wa 3. Mungu ananena kwa wana wa Israeli ya kwamba amewatoa nchi ya Misri kutoka nyumba ya utumwa ili yeye peke yake awe Bwana wao. Kwa hivyo wafuate sheria zake, wafuate maagizo yake, wafuate amri zake. Akiwaambia waende kushoto, wanaenda kushoto, waende kulia, wanaenda kulia, kwa sababu yeye amekuwa Mungu wao, amekuwa Bwana wao. Na pia tukiona katika nchi hizo ambazo zinamilikiwa na ufalme, hazina mahakama, pia hazina bunge, kwa sababu sheria zote zinatoka kwa ufalme, maagizo yote yanatoka kwa ufalme, sheria na amri zote ni za mfalme. Na yeye wakati akiongea, hakuna mtu anaweza badilisha maneno hayo ama kuyageuza. Kwa hivyo hakuna rufaa. Mfalme akinena, amenena. Na ambao wanajiangalia kanda hizi za Nigeria, unaona ya kwamba wakati mfalme akitoa maagizo ama amri ama sheria, wote wazee wale wanainama wanasema ise na ifanyike hivyo, kwa sababu hakuna mahali pengine wanaweza enda. Mfalme akisema ni hivyo, na hiyo maneno inaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi wakati tuko katika ufalme wa Mungu, naye Mungu ndiye Bwana wetu, naye ndiye mfalme wetu, hatuna nafasi ya kusema akisema ni hivi, hatuna nafasi ya kusema tutafuata hii, hatutafuata hii, tutafuata hii na hatutafuata nyingine. Hatuna nafasi hii. Yeye akitoa amri yake ama maagizo yake ni kuifuata mpaka ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yohana 14 mstari wa 15, Yesu akiongea akisema, mkinipenda mtayashika maagizo yangu, mkinipenda mtayashika maelezo yangu. Kama mkinipenda, wewe ukinipenda utashika amri zangu. Ukinipenda utafanya mapenzi yangu, sio mapenzi yako. Ukinipenda wewe utatimiza maagizo yangu bila kuuliza maswali, kwa sababu nimekuwa Bwana wako na wewe umekuwa mtumishi wangu. Katika pia nchi hizo za wafalme hakuna mwananchi ama raia wa nchi hiyo ambaye anamiliki chochote. Vitu vyote ni za mfalme. Na ukiangalia historia ya Kenya, wale watu ambao walipatiwa mashamba siku ile, kwa sababu ilikuwa ya anaitwa malkia, hawakuwa wanapatiwa nchi hizo ziwe zao milele. Walikuwa wanapatiwa ardhi kwa muda fulani. Unaweza ona walikuwa wanapatiwa miaka 999, ama wengine walikuwa wanapatiwa 99 peke yake, kwa sababu hakuna kitu ambacho unamiliki ukiwa raia wa ufalme huu. Vitu vyote ni za mfalme. Hata wewe mwenyewe ni wa mfalme, unamshikilia kwa niaba ya mfalme. Kwa hivyo wakati tuko katika ufalme huu, sisi hatumiliki chochote, chochote ni cha mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaipata katika Zaburi 24 mstari wa kwanza ya kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu, ni mali ya Bwana. Kwa hivyo sisi hatuna chochote. Na sehemu tuliyoisoma, Mungu anamwambia Ibrahimu, kamchukue mwana wako wa pekee, mwana ambaye unampenda, kamtoe sadaka. Na Mungu alikuwa anajua Ibrahimu hana mtoto mwingine, na tena alikuwa anajua ya Kwamba anampenda Isaka na anamwambia, enenda chukua mtoto wako ukanitolee dhabihu ya kuteketeza. Na mahali tumeanza, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamjaribu Ibrahimu. Mungu alitaka kuona kana kwamba Ibrahimu ana Mungu mwingine zaidi yake, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ukinipenda utashika sheria zangu, ukinipenda utatimiza maelezo yangu na maagizo yangu. Kwa hivyo Mungu alitaka kuona kana kwamba Ibrahimu alikuwa na Mungu mwingine. Alikuwa anataka kuona Ibrahimu kama amemweka nafasi yake ya kwanza, kwa sababu usipoweka Mungu nafasi yake ya kwanza, iko kitu ambacho ni cha thamani kwako ambacho utaweka nafasi ya kwanza. Unaweza weka mtoto wako kuwa Mungu wako. Unaweza kuweka kazi yako iwe Mungu wako, ya kwamba unaona nisipopata kazi hii ama nisipoenda kazi hii basi mimi nimeisha. Kwa hivyo kazi yako imekuwa Mungu wako. Hauoni Mungu, wewe unaona kazi yako. Unaweza weka biashara yako kuwa Mungu wako, ya kwamba siwezi funga biashara hii. Hauwezi heshimu Mungu na biashara yako, ya kwamba ukifunga unaona kana kwamba utafilisika. Kwa hivyo wewe hauoni Mungu, wewe unaona biashara yako ndio inalipa mahitaji yako. Unaona kazi yako ama biashara yako ndio inalipa nyumba, ndio inalipa karo, ndio inakupatia mahitaji yako. Hauoni Mungu. Umeiweka biashara yako kuwa Mungu wako. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye anakupatia nguvu za kufanya utajiri. Lakini watu hawaoni. Watu wanachukua watoto wao wanakuwa miungu yao. Wanaona kana kwamba watasaidika na mtoto wao. Hawaoni Mungu ambaye anaweza kuwasaidia. Wanaona Mungu mtoto huyu akisoma akuwe sasa amepata kazi, huyu mtoto ndio atanisaidia. Yeye haoni Mungu, yeye anaona mtoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamjaribu Ibrahimu. Je, nani ako na nafasi ya kwanza katika maisha? Ni mtoto wako wa pekee ambaye unampenda ama ni mimi? Biblia inasema ukinipenda utashika sheria zangu, utazifuata sheria zangu. Ukinipenda. Mungu akataka kuona Ibrahimu amemweka nafasi gani? Ibrahimu akatii maelezo ya Mungu, akamtoa mwana wake wa pekee kwa sadaka ya kuteketeza, kuonyesha ya kwamba vyote ambavyo ako navyo sio vyake, ni za Bwana wake. Mtoto huyo sio wake, ni wa Bwana wake, kwa sababu katika ufalme wewe haumiliki chochote. Chochote ambacho uko nacho ni cha mfalme, ni cha Bwana wako. Kwa hivyo Bwana wako ako mbele za vitu ambavyo uko nazo. Kwa hivyo akikwambia chukua mtoto kanitolee, unachukua mtoto unaenda kumtoa. Akikwambia nitolee mali yako, unachukua mali yako unapeleka. Akikwambia nipatie kitu chochote, mshahara wako, unachukua mshahara unapeleka. Akikwambia nataka pesa yako, hauna maswali, unachukua unapeleka, kwa sababu amekuwa Bwana wako, amekuwa mfalme wako. Hauna chochote wewe, haumiliki chochote. Vyote ambavyo uko navyo ni mali yako. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema kwenda kumtoa mwana wake sadaka. Ibrahimu hakumwambia Sara mkewe kwamba anaenda kumtoa Isaka. Hakumwambia Lutu anaenda kumtoa mwanaye sadaka. Hakumwambia hata watumishi wake kwamba anaenda.
Kuambia, kwa sababu maelezo hayakuwa watu ambao walitoka Harani. Maelezo yalikuwa ya Ibrahimu na Ibrahimu peke yake. Maelezo hayakuwa ya Ibrahimu na mkewe. Maelezo hayakuwa ya Ibrahimu na Lutu. Maelezo hayakuwa ya Ibrahimu na watumishi wake. Maelezo yalikuwa ya Ibrahimu na Ibrahimu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati kuna watu wanasoma news, unaona ya kwamba they divide those news na kulingana mahali zimetoka. Utaona wanaweza anza na local news ama habari za pale pale, kisha wanaenda habari za kitaifa, kisha wanaenda habari za kimataifa. Na ukiangalia habari za kimataifa ni ambayo maneno ambayo yanafanyika nje ya nchi, kwa hivyo yako mbali na wewe, hata kama yanafanyika hayakuguzi moja kwa moja. Kisha kuna habari za kitaifa ambazo ni za hapa kwetu Kenya peke yake. Kwa hivyo habari hizo zinatolewa, zinachunguza, hata kama ziko mbali, lakini zinachunguza. Kisha kuna local news ambazo kwa Kikuyu jigwa makiuga Inooro matũra-inĩ. Hizo zinakuguza moja kwa moja, kwa sababu kama mji wako hakuna maji, nyinyi nyote hamna maji. Kama hakuna stima, basi nyinyi nyote hamna stima. Kwa hivyo hilo linakuguza moja kwa moja. Naye kwa wakati Mungu ananena na news, kwa wakati analeta news za kimataifa kwamba ananena kuhusu nchi yetu, ama wakati mwingine anaweza nena kuhusu kanisa. Hizo ndio zinaitwa national news. Kisha kuna local news ambazo ananena na wewe moja kwa moja. Maagizo anakutolea wewe binafsi ya kwamba iko kitu na ambacho nataka ulifanye. Wachana na mahubiri ambayo unahubiriwa kanisa, wachana na kusoma ambapo unasoma katika Biblia. Kuna maelezo mengine ambayo hautapata katika mahubiri. Iko maelezo mengine hautapata katika kusoma Biblia. Hata Ibrahimu hakusoma Biblia. Ibrahimu hakuhubiriwa na yoyote. Ibrahimu alipatiwa maagizo yake binafsi ya kwamba chukua mtoto wako kamtoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, Ibrahimu akajua sauti ya Mungu? Wewe unaweza elewa sauti ya Mungu? Mungu akinena na wewe unaweza elewa sauti yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nitakuja ongea baadaye. Maagizo ya Mungu wakati mwingine yanaweza kuwa what do we call controversial, ama yanaweza kuwa na utata. Maelezo ya Mungu wakati mwingine, wakati anakupatia ya moja kwa moja, yanaleta utata. Isaka akaambiwa na Mungu, usiondoke katika nchi hiyo ambayo uko. Na wakati huo kulikuwa na kiangazi. Isaka angeona kana kwamba wanyama wake watakufa. Alikuwa anataka kwenda Misri. Mungu akamwambia yeye peke yake, usitoke nchi hiyo, mimi nataka kukubarikia hapo mahali uko katika nchi hiyo ambayo iko na kiangazi. Naye Isaka alipotii sauti ya Mungu, alipotii maagizo ambayo alipatiwa, naye Mungu akamlipa, naye Mungu akambariki, akapanda katika kiangazi na akavuna katika kiangazi. Kwa sababu nini? Kwa sababu alitii maagizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni wewe ungeona kana kwamba kupanda na kiangazi haiwezekani, kwa sababu maagizo ya Mungu yanaleta utata. Ukiangalia na macho ya kibinadamu unaona kana kwamba haiwezekani, unaona kana kwamba Mungu anakufinyilia, unaona kana kwamba Mungu hakutaki, unaona kana kwamba Mungu hakupendi, unaona kana kwamba Mungu anakuonea. Imagine Ibrahimu anaambiwa, enda ukamtoe mwanao wako wa pekee.
Angejiuliza maswali mengi. Je, sasa nitamtoa mwanao wangu wa pekee? Nitakuwa na mrithi sasa? Na huyu ndio alikuwa mrithi wangu, nitapata wapi mrithi mwingine? Je, Isaka akikufa nitamwambiaje Sara? Je, Isaka akikufa majirani zangu watasemaje kwamba nimemuua mwanangu kwa ajili ya Mungu wangu? Je, nitasema nini? Mimi nitasema nini? Mimi nitaenda wapi? Kwa sababu maelezo ya Mungu yanaleta utata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anataka kuona uaminifu, anataka kuona kana kwamba utamtii. Wakati Mungu anataka, anakupatia maelezo, hataki utumie akili zako mwenyewe, anataka ufuate maagizo yako, kwa sababu ukitumia akili zako zenyewe hauwezi fanya maelezo ama maagizo ya Mungu. Na ndio naona, ndio maana Mungu akampatia Ibrahimu siku 3 za kutembea. Enda na akili zako, enda ukijiuliza, je, mimi nitafanya hivi? Ndio Mungu alimpatia siku 3 kuona kama kwamba atamtoa Isaka. Enda ukifikiria kana kwamba utamtoa Isaka awe sadaka ya kuteketeza, akampatia siku 3 za kufikiria. Lakini Ibrahimu hakuchukua muda huu. Ibrahimu hakutumia akili zake mwenyewe. Ibrahimu hakulizo, kwa sababu ukilizo hautafanya maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu akaenda akamtoa mwana wake wa pekee. Mungu anataka kuona. Je, kwa sababu maswali yanaweza kuwa mengi. Mungu ameniambia nitoe mshahara wangu wa mwezi mzima, mimi halafu nitaenda wapi? Mungu tunaambiwa tutoe sadaka, tutakula nini jioni? Ananiambia nitoe my only coin that I have. Mimi nitakuwa nitatembea, nitaenda ama nauli nitalipa na nini? Watoto wangu watakula nini? Ananiambia nitoe zaka, watoto wangu watasoma na nini? Nikitoa ambazo niko nazo, je, mimi nitabaki na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maswali ambayo Ibrahimu alikuwa nayo. Mungu ananiambia nifute kazi yangu, mahitaji yangu nitatimiza na nini? Lakini Mungu anataka kuona kana kwamba unamwamini ya kutosha, hata kama wakati hauna kazi, unaamini kana kwamba Mungu atakutana na mahitaji yako. Je, uko na imani hiyo? Hata kama wakati hauna kazi, watoto wako watasoma, unamwamini Mungu ya kutosha, hata kama ukipatiana mshahara wako utakula na kukunywa. Je, una imani hiyo ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinipenda utafuata sheria zangu. Ukinipenda utatimiza maagizo yangu. Ukinipenda utashika maagizo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtihani kama huu wakati mwingi unakuja wakati Mungu anataka kukupeleka kutoka daraja moja hadi nyingine. Mtihani wa namna hii unakuja wakati Mungu anataka kukutoa kutoka katika one glory to another glory. Wakati mtihani kama huu wakati mwingi unakuja wakati Mungu anataka kukufungulia njia zako. Mtihani kama huu wakati mwingi Mungu anauleta wakati anataka kukutengenezea njia. Wakati mtihani kama huu wakati mwingi unakuja wakati Mungu anataka kupanua biashara yako. Mtihani kama huu wakati mwingi unakuja wakati Mungu anataka kukuinua katika kazi yako. Mtihani wa utiifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na nataka kumaliza kwa obedience shows maturity. Utiifu unaonyesha kukomaa, kwamba umekomaa katika imani kumwamini Bwana wako. Utiifu unaonyesha kukomaa kwa imani yako, na kukomaa kwa imani yako ama ukomavu wakati mwingi hauji kwa miaka ama miaka ambayo umekuwa kanisani. Unaweza ona mzee wa miaka 90 lakini hajakomaa katika imani. Unaweza ona mzee amekaa miaka hata 40 katika kanisa lakini hajakomaa kwa sababu hajajitoa kikamilifu kwa Mungu, hana imani kikamilifu kwa Mungu. So obedience shows maturity. Na wakati mtu anapokomaa, hapo ndipo Mungu ama, kwa sababu hawezi aminia mtoto biashara yako kwa sababu bado ni mchanga. Huwezi aminia mtoto mchanga nyumba yako kwa sababu bado ni mchanga. Mungu anataka watu ambao wamekomaa, na ili kwamba wafanye biashara ya ufalme wake. Mungu anatafuta watu ambao wanakomaa, watu ambao wamekomaa katika imani yao. Na wakati Mungu anakuletea mtihani wa namna hii, anaona kana kwamba umekomaa, na ukikomaa anakufunulia daraja lingine, anakupeleka to another level in his business. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anauliza, je, unaweza nipatia ambayo uko nayo ili na mimi nikufanyie mambo makuu? Je, unaweza nipatia ambayo uko nayo ili nikufungulie njia zako? Je, unaweza nipatia kidogo ambayo uko nayo nikuonyeshe mambo makubwa? Je, unaweza nipatia nikupanulie mipaka? Je, unaweza nipatia kidogo ambacho uko nayo ili kwamba nikuinue? Je, utanipa ambayo uko nayo ili nikubariki? Hiyo ndiyo swali ambayo Mungu anauliza siku ya leo. Na ili Mungu abaki kuwa Mungu na abaki kuwa Mungu wa haki, lazima akuletee mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu darasa lingine hauwezi enda bila mtihani. Watoto wanafanya mtihani ili waende daraja lingine, ili wakuwe promoted. Naye Mungu wakati anataka kukupromote anakuletea mtihani, na ili kwanza upite, na ukipita unaenda daraja lingine, anakupeleka katika utukufu mwingine, anakuaminia kazi kubwa kuliko ambayo ulikuwa nayo. Hiyo ndiyo maana ama sababu ya mtihani, ili kwamba upite, ili kwamba Mungu abaki kuwa Mungu wa haki, ya kwamba yeye hana upendeleo, kwa sababu akipatiana na upendeleo watu wataakifu ya kwamba yeye si wa haki. Kwa hivyo lazima upitie katika mtihani, na ukipita mtihani huo anakupatia mambo makubwa, anakuaminia mambo ambayo ni makubwa, anakuinua ukipita mtihani, kwa sababu vipawa vinapatiana kwa ambao wamefuzu, sio watu ambao wameanguka. Ibrahimu akapita mtihani, kwa sababu ukinipenda utashika amri zangu. Ibrahimu akapita mtihani ya kwamba aliambiwa mtoe mwanao wako wa pekee, mtoto ambaye wewe unapenda, wewe ambaye hauna mwingine, huyo ndio mimi nataka. Nataka huyo, nataka hicho ambacho uko nacho, nataka mshahara wako, nataka pesa zako, nataka wakati wako, nataka mwili wako, nataka ambacho uko nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu akapita mtihani. Ukinipenda utashika sheria zangu, ukinipenda Utashika maagizo yangu. Ibrahimu akapita mtihani, naye Bwana akamwambia, kwa sababu umetii, kwa sababu umetii, basi mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa kwa ajili yako. Kwa sababu umenipatia mtoto wako wa pekee, basi na mimi I will tie all the blessing of the world to you. Umenipatia machache, lakini na mimi nitakupatia mengi. Bwana asifiwe sana. Akasema, kwa sababu umenitii, umetii maelezo yangu, dunia yote itabarikiwa kwa ajili yako. Kwa sababu ulimpatia kile ambacho ulikuwa nacho chote kwa moyo wote, nami nitakupatia zawadi yangu. Kwa sababu umenipatia mwanao, nami nitakupatia kitu ambacho ni cha thamani. Wewe umenipatia kitu ambacho ni cha kuishi, ambacho kinaweza isha wakati wowote, nami nitakupatia kitu ambacho hakitaisha, hakina mwisho, kwa sababu umenipatia kidogo ambacho ulikuwa nacho, nami nitakupatia kingi ambacho niko nacho. Ibrahimu akapatia Mungu mwana wake wa pekee, naye Mungu akampatia zawadi yake, akampatia mwanawe wake wa pekee Yesu Kristo awe uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu akampatia Mungu Isaka, naye Mungu akampatia mwanawe wake wa pekee, ili kwamba uzao wote wa ulimwengu ubarikiwe kwa ajili ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu akampatia Mungu Isaka, naye Mungu akampatia Yesu Kristo awe uzaliwe wake, awe wa uzao wake, na dunia yote izaliwe kwa ajili yake. Je, Mungu anakuuliza, utanipatia kidogo ambacho uko nacho na mimi nikupatie kingine kingi ambacho niko nacho? Utampatia kidogo ambacho uko nacho nami nikupatie ambacho si cha kuishi. Nipatie cha kuisha, nikupatie ambacho si cha kuishi, ambacho ni cha kudumu. Je, unaweza hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimaliza mstari wa 18, wacha tusome hapo mwisho mstari 17, pole 17 ikienda kuisha. Tasoma yote kisha nitawaambia mahali nataka. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Kwa hivyo ukitoa, na yeye Mungu anakuzidisha zaidi ambayo umempatia. Aha, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Hii ni kusema nini? Hii ni kusema ya kwamba wewe kwa sababu umenitii, umesikia sauti yangu, uzao wako utawadhibiti maadui zao. Uzao wako ndio utasema, kwa sababu wanamiliki mlango, ni kusema wanaweza ufunga ama wanaweza ufungua. Uzao wako ndio wanaweza kuufunga ama kufungua malango ya adui zao. Kwa hivyo wewe ndio utaambia maadui zako kama watatoka ama watakaa ndani. Wewe ndio utawaambia kama watakuja kwako ama hawatakuja kwako. Uko na nguvu hizo za kuwazuia wasije kwako. Una nguvu hizo kwa sababu umedhibiti malango. Kwa hivyo unaweza funga, unaweza fungua, kwa sababu wewe ndio uko na ufunguo wa kufungua malango ama wa kufunga malango. Ibrahimu akaambiwa, kwa sababu umenitii, kwa sababu umesikia sauti yangu, kwanza uzao wako watadhibiti malango ya adui zao. Hii ni kusema ya kwamba Na ufunguo wenu. Bwana asifiwe. Kwa sababu umenitii. Ukinipenda utanitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzao wa Ibrahimu ukipatiwa ufunguo wa kudhibiti maadui zao, kwamba watafika hapa, wanaweza waekea mipaka mahali wanaweza fika. Je, wewe unaweza kutii kama Ibrahimu? Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu umenitii utadhibiti malango ya adui zako. Na Bwana tupatie neema hiyo ya kuwa na roho ya utiifu kama Ibrahimu. Tuwe watu wa utiifu. Inaweza kuwa riski. Wakati Yesu alikuwa katika Kana ya Galilaya, harusini, wakiwa na mama yake na wanafunzi wake, na mama yake akaenda akamwambia Yesu, divai imeisha. Naye Yesu akaambia watumishi, jazeni maji kwenye mitungi. Lakini before mama yake aliambia watumishi wake, chochote ambacho atawaambia mkifanya, chochote ambacho atawaambia mkifanya, hata kama kinaonekana ni kana kwamba ni cha upuzi, nyinyi fanyeni hicho. Hata kama kinaonekana kana kwamba kina what do you call it? Kinafanya kana kwamba ukuwe mnyonge, wewe kifanye. Hata kama kinaonekana kama unafinyika, wewe kifanye. Hata kama unaona kana kwamba utaisha, yeye amesema nyinyi kifanye. Naye akawaambia jazeni mitungi na maji. Na walipotii akawaambia sasa chukueni kikombe mkachote mpelekee mkuu wa meza. Imagine that risk. Choteni, nyinyi mnaona kana kwamba mmeweka maji, na Yesu anawaambia choteni mwende mpelekee mkuu wa meza. Na wewe kwa macho yako unaona kabisa kabisa hii ni maji, na ni wewe mwenyewe umeweka hiyo maji, kisha nakwambia pelekea mkuu. Sitakuwa aibu kwako, itakuwa aibu, itakuwa aibu. Lakini kama hautaki aibu, basi fuata maelezo ya Mungu, fuata maelezo yake, fuata sheria zake, fuata yale ambayo anakuambia. Ukinipenda utafuata sheria zake. Usiwe mtu wa kusema unapenda Mungu na akikuambia maelezo yako hautaki kuyafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinipenda uzao wako utamiliki malango ya adui yako. Mungu atupatie neema hiyo na moyo huo wa utiifu, kwa sababu akitupatia moyo huo wa utiifu, tukitii Mungu kwa roho zetu zote bila kutumia akili zetu, nao tutamiliki adui zetu. Hakuna adui zetu wakati atatupeleka chini. Shetani hataweza kutupeleka chini. Ukitii shetani hatakupeleka chini. Ukitii hakuna nguvu zitakupeleka chini. Ukitii hakuna mamlaka itakupeleka chini. Ukitii hakuna usultani utakupeleka chini. Ukitii hakuna wachawi watakupeleka chini. Ukitii hakuna waganga watakupeleka chini. Wataenda kwa waganga, wataenda kwa wachawi, wataenda kwa diviners, wajaribu kupeleka chini, lakini kwa sababu umetii hawatakuweza. Utamiliki milango yao, utawaambia kutoka hapa hauwezi pita hapa, utafika hapa, hauwezi fika hapa, kwa sababu mimi na nguvu za Mungu nimemiliki milango yako. Kwa hivyo wewe hautaniweza, hautaweza watoto wangu, hautaweza uzao wangu, hautaweza kazi yangu, hautaweza biashara yangu, kwa sababu umewamiliki, umemiliki milango yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Ukitii utafuata sheria.
Yes.
Ukitii kama Ibrahimu aliambiwa ya kwamba uzao wote wa dunia watabarikiwa kwa ajili yake. Na wewe ukitii, jamaa zako watabarikiwa kwa ajili yako, jamii yako itabarikiwa kwa ajili yako, watoto wako watabarikiwa kwa ajili.
Ajili yako, kijiji chako kitabarikiwa kwa ajili yako, kanisa litabarikiwa kwa ajili yako. Lakini ni ukitii, ukitii utabarikiwa wewe na wazao wako, kutoka uzao wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi wa nne, lakini ni ukitii. Utii. Bwana yetu asifiwe sana. Ukitii biashara yako hakuna ataweza kuiangusha. Ukitii kazi yako watakuwa wakiuliza amefika hapa namna gani, na yeye hana godfather, nani amemleta hapa? Na promotion utapata kwa sababu wewe umetii. Wewe ukitii watauliza nani amekupeleka hapo. Ukitii watauliza biashara yake inaenda aje, kwa nini mipaka yake inapanuka? Lakini siri ni kwamba wewe umetii. Kwa hivyo hakuna mtu ataweza kukuangusha, hakuna mtu anaweza kukupeleka chini, kwa sababu umetii. Na Mungu atupatie roho ya utiifu, ili kwamba mipaka yetu ipanuke, biashara zetu zipanuke, watoto wetu waendelee, kazi zetu ziendelee, promotion zikuje kwetu, nao maadui zetu tuwabariki katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Je, unaweza kupatia chote ambacho uko nacho? Umeona faida ya kutii, ya kwamba Ibrahimu ameambiwa ya kwamba ulimwengu wote utabarikiwa kwa ajili yake, naye atapatiwa zawadi, zawadi ambayo si ya kuisha. Umenipatia ya kuisha, mimi nitakupatia ambayo si ya kuisha. Umenipatia Isaka, na mimi nitakupatia Yesu. Nitakupatia Yesu awe uzao wako, kitu ambayo hakitaisha, atakuwa mfalme wa milele na milele. Na wewe uko tayari, uko tayari, uko tayari, uko tayari kutoa kazi uko nacho, kusikiliza sauti ya Mungu, naye akupatie zawadi yake. Ibrahimu akapatia mtoto, naye akapatia Kristo. Uko tayari? Uko tayari kupatia? Ukisikia sauti ya Mungu, je, utaanza kufikiria akili zako na mawazo yako, ama utatiitii maelezo ya Bwana? Ukinipenda utanitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukitaka kuendelea naye, Mungu akajionyesha kwa Ibrahimu, akampatia mwana kondoo, hakummaliza mtoto wake. Na utashinda. Je, kwa nini Ibrahimu hakuwa anaona mwana kondoo huyu na alikuwa mahali pale? Lakini kwa sababu alimtii, naye Mungu akamfungua macho, akaanza kuona mambo ambayo hangeona na macho yake. Kwa hiyo na wewe ukitii, na yeye atakufungua macho, utaanza kuona mambo ambayo haukuwa unaona. Atakufungulia milango ambayo ilikuwa imefungika, atakuonyesha njia ambazo haukuwa unaziona kabla hujatoa, haukuwa unaziona, lakini kwa sababu umetoa unaanza kuziona. Ibrahimu wakati hapo ametoa mtoto hakuona mwanakondoo, alipotoa Isaka akaona mwanakondoo, naye mlima huo ukaitwa Jehova Jireh. Na wewe utatoa mali yako uone Jehova Jireh, utajitoa uone Jehova Jireh. Ibrahimu akatoa Isaka, akaona Jehova Jireh. Je, uko tayari kuona Jehova Jireh? Bwana yetu asifiwe sana. Na Mungu atupatie moyo wa kutii. Amesema atatufungua macho yetu, mambo ambayo hakuwa tunaiona tutaanza kuiziona katika jina la Yesu Kristo. Na wazao wote wa ulimwengu watabarikiwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Tunaomba ya kwamba neno moja, utupatie moyo wa utiifu katika jina la Yesu Kristo, na kwamba wewe peke yako ubaki kuwa Mungu wetu na ubaki kuwa Bwana wetu, Na sisi tuwe watiifu kwako katika jina la Yesu Kristo. Ukambariki Ibrahimu alipotoa Isaka, nawe ukampatia zawadi ambayo ni kubwa, ambayo haiwezi kuisha. Baba wetu wa mbinguni, tusaidie kukutii wakati tunasikia maelezo yako, unaponena maelezo yako kwetu, tuyatii katika jina la Yesu Kristo, na sisi tuwe wabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ibrahimu akakutii akabarikiwa, na katika uzao wake dunia yote ikabarikiwa. Tusaidie Baba wetu wa mbinguni kutii maelezo yako, na ili nyumba zetu zibarikiwe na wewe, na ili jamaa zetu zibarikiwe, na ili jamii zetu zibarikiwe, na ili kijiji chetu kibarikiwe, na ili kanisa letu libarikiwe, na ili nchi yetu ibarikiwe katika jina la Yesu Kristo, na ni kwa kupitia utiifu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Sijui.